Swali, hivi ni bora kupata kitu kidogo au kukosa kabisa? Guys, kuna hichi kitu kidogo huwa kinanisumbua sana. Watu kupenda kujielezea. Yaani mtu unafanya kitu kidogo lakini unakielezea in such ways mpaka watu wanaanza kuona unakera, unaboa. Mm-mm. Sikia, katika kila unachokifanya usitegemee kwamba kila mtu atakuelewa. Katika kila unachokifikiria wewe kiko sawa, usidhani kila mtu atakiona kipo sawa, ndugu yangu. Unapojielezea sana kwa mtu au unapokuwa unajielezea sana hata mahali popote, unaonyesha udhaifu. Kuna mwingine anachukulia huo kama udhaifu kwako, anatumia hicho hicho kitu kukuumiza, kukukandamiza, kukutesa. Kwa hiyo tujitahidi basi, yani tusipende kujielezea sana kwa watu. You can't impress everybody. You can't impress anyone. You can't impress everyone. Sijui naeleweka. Katika watu 100 unaweza ukawafurahisha watu 20 tu na watu 80 watu wasikuelewe. Lakini kwa wakati mwingine mtu mwingine akafahamisha kama ulivyofahamisha wewe na wakamuelewa. Lakini sio kitu kidogo unatamani kila mtu aelewe kile unachokiwaza wewe, unachokifikiria wewe, unachokifeel wewe. Hapana. Sio kila mtu atakaa kwenye mawazo yako, sio kila mtu atakaa kwenye feeling zako, sio kila mtu ataelewa vile unavyoelewa wewe. Usitake kumimpress kila mtu. My dear, usipende kumfurahisha kila mtu. Hamna mtu anaoridhika, eh? Yaani hamna mtu anaoridhika. And kaa kichwani uelewe, no one is perfect. Hakuna mtu ambaye yuko kamili. Wote tunaishia asilimia 80, 90, 85 tukipendelewa, 70, 20 hadi 10 watu wanazo. Kwa hiyo you cannot impress anyone. You can't be perfect in everything. Utokubalika na hao watu 20 lakini watu 80 watakukubali. Utokubalika na hao watu wawili lakini yule mtu mmoja atakuelewa. Kwa ndugu zangu, usipende kujielezea sana. Kama mtu anaona haueleweki, achana naye, kamuelezea mwingine anaoelewa. Sio lazima kila mtu kuelewa unavyoelewa wewe. Hicho tu ndo nitamani kushare na nyie leo. Nawapenda sana. Msiache kusikiliza Zayjac Show. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana wote mnaonipaga ushauri, mnao comment, mnaoniambia Zayjac fanya hiki, fanya kile. Kikweli nafurahi na na appreciate sana. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe channel yangu na tuendelee kufuatiliana.